Afya vya kibinafsi hasa wanapohitaji matibabu maalum, jambo ambalo limesababisha kufunguliwa kwa vituo vya kibinafsi vya afya zaidi, kama Hezron Kimari anavyotuarifu kutoka Voi.
Naam, kaunti ya Taita Taveta kwa siku za hivi karibuni imeweza kushuhudia mahitaji ya kiwango cha juu ya matibabu spesheli, na hii imeweza kupelekea kwamba kuongezeka kwa vituo vya kibinafsi ama mahospitali ya kibinafsi katika kaunti hii, pengine ikiwa imechangiwa na ile swala zima la ukosefu wa madawa katika hospitali za umma ama pengine upungufu wa vifaa. Na tutakuwa tunazungumza tu na baadhi ya wagonjwa ama wahudumu pia waweze kutuelezea nini hasa kimeweza kuchangia swala hili ambalo hivi sasa linashuhudiwa kwamba kunayo mahitaji ya matibabu spesheli, ikionekana kwamba wananchi wengi wanaweza kupendekeza sana kupendelea kwenda katika vituo vya kibinafsi.
Kusema ukweli, Moi Hospital yetu iko, but kuna mambo kama dialysis utakuta hapa iko, utakuta katika madawa yako, na kuna watu pia hawawezi kupanga line pale Moi, hiyo class wametoka. Kwa hivyo wanaona nikienda private nashughulikiwa, sababu kitanda tayari kimetandikwa, kupokewa napokelewa haraka. Yani ameandika madaktari ambao wako na wito, sio kazi. Kwa hivyo ningeomba aendelee zaidi kupanuka, awe pia na hospitali kubwa Voi Town.
Twice we had to go to Mombasa as an emergency. Kwa nini? Hatupati msaada Taita na watoto ni wagonjwa sana. So I was admitted kule Mombasa na watoto wangu wawili. I think I was admitted twice or three times. Na hii kitu ndio ilinisumbua sana. Mbona Taita hatuwezi pata matibabu ya mtu ambaye hasikii ako sawa Moi au mahali pa government?
River Jordan Hospital. Now that I've gone personally around and I've seen a great improvement in terms of facilities. They have the dialysis section. They're doing it twice in a week. They have a theater that already it has has a theater, and they are still expanding on the same. So they are, I believe they can meet the standards of the communities around. So people should not scare away, maybe think that it is still, now that it has been launched, it is still under, but it has really improved and it has all it takes to address the needs of the common mwananchi.
Na kama tulivyosikia, hizo ni kauli tu za baadhi ya wakazi ambao wanatafuta huduma katika kaunti ya Taita Taveta, na vile vile pia wataalamu wa masuala ya afya wakiwa wanatuelezea tu kwamba swala zima la kuongezeka kwa vituo vya kibinafsi katika kaunti hii ni kuonekana jinsi ambavyo idadi kubwa ya wakazi wanapendekeza ama wanapendelea matibabu spesheli ambayo kwa kiwango fulani pengine hayapatikani katika vituo vya umma, lakini zinaonekana zinapatikana kwa vituo vya kibinafsi. Na swala zima likiwa ni kusisitiza kwamba wananchi wote waweze kuzingatia swala zima la kutafuta bima ya NHIF ambayo itawawezesha kuweza kupata huduma hizi katika hospitali yoyote. Naam, nikiripotia KTN News kutoka Voi, mimi ni Hezron Kimari.